Funza kidogo. Sasa kuna kitu naona kidogo, labda ufahamu ndio tatizo kidogo.
Naam, nielezee mwalimu.
Kwanza nataka nikuelezee hivi,
Yeah.
sisi Waislamu imani yetu Qur'ani 2:136. Hebu kwanza sikiza, kwa sababu kuna kitu naona labda ndio ufahamu.
136 Qur'ani nasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Qur'ani 2:136.
Inasema semeni, semeni nyinyi Waislamu,
Na kuna kitu tunaambiwa sisi Waislamu tuseme kitu gani?
waambiwe Mayahudi na Manasara,
Kwanza tuwaambie Mayahudi na Manasara. Manasara ukisikia ni Wakristo, tuwaambie kitu gani?
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Tuwaambie kitu ya kwanza, sisi Waislamu tunaamini Mwenyezi Mungu. Imani ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Unaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hakuna kitu kinafanana na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio imani ya kwanza, tunamwamini Mwenyezi Mungu. Teremka
na yale tuliyoteremshiwa
na yale tuliyoteremshiwa biimana hii Qur'ani tunaiamini.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
Na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu, maanake Ibrahimu ni Muislamu ndugu yetu. Yaani Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Ibrahimu alikuwa na mtoto akiitwa Ismaili, ndio mtoto wake wa kwanza, naye ni Muislamu Ismaili. Alikuwa na mtoto wa pili akiitwa Isaka. Isaka pia ni Muislamu. Mungu hawezi kuleta dini mbili duniani. Mungu ameleta dini moja ya Uislamu. Tunaambiwa sisi Waislamu lazima tuamini Ibrahimu. Malizia.
Na Ismaili
Na Ismaili tunamwamini kwa sababu ndio firstborn wa Nabii Ibrahimu. Ibrahimu hajazini, ni mtoto wake wa halali Nabii Ismaili. Malizia.
Na Ishaqa
Na Isaka ndio mtoto wa pili wa Ibrahimu, ni Muislamu. Malizia.
Na Yakubu
Na Yakubu ni mjukuu wa Nabii Ibrahimu. Malizia.
Na kizazi chake Yakubu Na waliopewa Musa
Asanti. Sikiza, na tunaamini Musa kwa sababu Musa alikuwa ni Muislamu ndugu yetu. Musa ndio nabii aliyetoka akaenda kuwatoa wana wa Israeli hapa Misri, Afrika, akawarudisha huko Israeli. Alikuwa ni Muislamu huyu Nabii Musa alayhi salam. Malizia.
Na Isa
Na Yesu tunamwamini kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu. Malizia.
Na pia yale yaliyopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Na yale yaliyopatiwa manabii wengine kutoka kwa Mwenyezi Mungu,
Hatutofautishi baina yote katika hao.
sisi Waislamu hatuna utofauti wa manabii. Malizia.
Wote tunawaamini
Wote manabii sisi tunaamini manabii wote wa Mwenyezi Mungu.
na sisi tumenyenyekea kwake.
Hey, mpatie microphone.
Anayo.
Umeelewa imani yetu sasa?
Nimeelewa pale.
Sasa imani yetu,
Swali sasa kabla tujaendelea ni moja tu kabla sijasahau.
lete baba, lete baba.
Katika kizazi ya Ibrahimu, hawa watoto wake wote ama bibi zake wote, the father of nation, na Yesu Kristo, nani mzee kuliko mwingine?
Naam. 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 Yule mzee ni Nabii Ibrahim kwanza na Nabii Ibrahimu.
Nani alikuja duniani mbele ya kwanza? Nabii Ibrahimu.
Ya, kwa sababu Yesu ametokana na lineage ya Nabii Ibrahimu.
Kabisa.
So Nabii Ibrahimu ndiye ametangulia kuja duniani.
Na yeye Nabii Ibrahimu aliwahi kuota ama inaitagwa nini? Kuona mambo ya Yesu akija duniani.
Hakuna mahali ametabiri. Nabii Ibrahimu
Sorry, yeah, jina ni kutabiri. Nikwambia mimi si Mswahili, huwa nimejifundisha kidogo.
ya hajatabiri.
Hajatabiri. Lakini wakati Yesu alikuja alisema nini katika ile uongozi na kulingana na ile sheria ya Musa?
Hakuna mahali. Naam.
Alisema nini Yesu?
Alisema kulingana na uongozi wa Nabii Musa. Alisema 5:17 kitabu cha Mathayo.
Akasema nini?
Hapo tusikie alisema nini.
Haya.
Uzuri wako unaelewa vizuri. Usaelewa Ibrahimu ni Muislamu, usaelewa Yesu Muislamu, usaelewa Musa ni Muislamu, manabii wote walikuwa Waislamu. Sasa unataka ujue Yesu alisemaje kuhusiana na Nabii Musa? Sikiza, iko hapo imeandikwa.
Inasema hii mambo ni ya Mathayo 5:17.
Naam. 5:17. Nataka Yesu aliongeaje kuhusiana na mambo ya Musa?
Msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Taurati
Yesu anasema msidhani ya kuwa nimekuja kutangua Taurati iliyopewa Nabii Musa Au sijakuja kuhubiri mambo tofauti na manabii.
au manabii. La, sikuja kutangua,
La, sikuja kutangua bali
bali kutimiliza.
nimekuja kutimiza mambo ya Musa. Musa alikuwa Muislamu, mimi nimekuja ni Muislamu. Musa alikuwa akienda msikitini, mimi naenda msikitini.
Yaliyoandikwa.
Yaliyoandikwa kabisa katika vitabu.
Na unisamehe kidogo,
Na baba
lakini nitakwambia neno, lakini utalijua. Sijui liko katika kitabu gani, lakini liko pale.
lete.
Ndio hii sasa. Ibrahim na kizazi yake wameisha, na Yesu amekuja na ameanzia ile uhubiri wake ama ile kazi aliyotumwa na Mungu hapa duniani.
Naam. Naam.
Na siku moja nakumbuka vizuri sana katika Biblia naambiangwa akaletewa mwanamke ambaye aliambiwa huyu mwanamke ni kahaba ama ni msherati,
Yaani ameambiwa mwanamke amezini.
amezini yoyote ile, jina utatumia Kiswahili mzuri kuniliko.
Kabisa, kabisa.
Na mwanamke akakuja akawekwa mbele yake, na watu wakamwambia hivi, kulingana na sheria ya Musa ya ule nabii yenye unasema alikuwa ni Muislamu, huyu mwanamke anapaswa apigwe na mawe na afanye nini?
Kabisa. Sheria ya Nabii Musa. Musa. Naam. Auawe, auawe.
Auawe.
Naam.
Haya, kuliendaje?
Yesu aliwaambia mwenye hajaifanya dhambi awe wa kwanza kumpiga na mawe.
Ehe.
Yesu akienda kuamka alikuwa anaandika kwa chini, akapata wote wameondoka.
Ehe.
Unajua ni kwa nini Yesu alifanya hivyo?
Kumaanisha
Ni kwa sababu wale walimjaribu Yesu walilete mwanamke peke yake, wakati mwanamke hawezi kuzini peke yake. Mwanamke anazini na mwanaume, na sheria ya Nabii Musa imesema mwanaume mzinifu na mwanamke mzinifu wote wawili wapigwe mawe.
apigwe haya
Tulia. Lakini hawa wameletea Yesu mwanamke peke yake, ili Yesu ahukumu hivyo waweze kumuua Yesu, kwa sababu Yesu atakuwa amehukumu vibaya, kwa sababu mwanamke hawezi kuzini peke yake. So walikuwa wanamjaribu Yesu.
ni sawa, lakini kama wewe ni kijana mwenye umezaliwa katika familia ndeli, unafuata nini?
Umenielewa? Naam.
Sheria za familia ndeli, si ndio?
Wewe kama umezaliwa ndani
Sasa Yesu, umeniambia Yesu alikuwa anafuata sheria za nabii za Kiisraeli, za Wayahudi.
za Nabii Musa,
Kwa nini hakutimiza hiyo na ilikuwa ni sheria ya Daudi, yule mwanamke uliwe na mawe?
Hangeuliwa kwa sababu mwanamke alikuwa anazini na nani?
Ni mwanaume, ni mwanaume.
Hakuna ushahidi. Huyo mwanaume hakuletwa.
Ushahidi iko kwa sababu ameletwa na watu.
Angalia, kuna kitu hujanielewa. Ukipata mtu saa hii ukienda kotini unisaki useme mimi ni mwizi, jaji anakuuliza niliiba nini? Lazima ulete ile kitu niliiba ndio iwe ushahidi. Wameleta mwanamke wakaambia Yesu, huyu mwanamke ni mzinifu. Wapi mwanaume waliyekuwa wanazini naye? Hawakuleta. Maanake hawakuleta ushahidi. Kama wangeleta ushahidi ingekuwa kitu ingine. So wale ni watu walikuwa wanamjaribu Bwana Yesu. Ndio Yesu akawaambia, nyinyi kama ni wa kwanza muwe wa kwanza kumpiga mawe, kwa sababu ni waongo. Wakakataa, kwa sababu wanajua hii tumefanya kwa mchezo, kwa sababu mwanamke hawezi kuzini peke yake, mwanaume lazima angekuwa pale ili aonekane huyu ndio wamezini naye. Sasa hapo lazima uelewe.
Lakini
Alafu acha nikueleze kitu moja, hii sheria sio za Waisraeli, sheria ni za Mungu. Mungu ndiye amepeana sheria na Mungu amekataza kuzini.
kabisa kabisa,
Kwani wewe unasema kuzini inatakana?
kwa sababu nileta hiyo swali, nimeileta kwa kitu moja tu.
Naam. Asante.
Mimi nikizaliwa nikilewa katika Ukristiano, tulikuwa na vitabu mbili, the Old Testament and the New Testament.
Naam. Asante. Aha. Aha.
Na the reason I think we cannot sail in the same boat, ama hatuwezi tembea katika lini moja na wewe, ni ya kwamba nimesoma zote mbili, na kulingana na ile sheria ambayo unanifundisha nayo, ile tunainsistiana na mahali hatuelewani, tunatumia sheria mzee ambayo iliandikwa na hao manabii wazee.
Naam. Naam. Aha. Naam. Naam. Aha.
Lakini Yesu alikuja na akaweza kuosha ile sheria, na ndio maana akaweza kuwa ule mwanamke, kwa sababu hatumii sheria mzee.
Aha. Asante.
Imebadilishwa sasa, sheria ni mpya.
Nataka tuende polepole.
Haya, twende.
Maanake unataka kutuambia wewe Mkristo saa hii unaruhusiwa kuzini.
Sijaruhusiwa kwa sababu gani?
Ngoja kwanza, kama hujaruhusiwa, je, Mkristo akizini, akifanya zinaa, Akienda na mke ambaye sio wake anahukumiwaje kulingana na Ukristo?
Kulingana na Ukristo, wacha niseme hiyo katika kitabu ama katika Biblia sijaweza kusoma vizuri sana, kwa sababu kwangu mimi najua ni vibaya ama ni dhambi.
Ni dhambi ndiyo, lakini hukumu yake ni gani Yesu alipatiana?
Yes, hiyo
Mwanamke akizini na mwanaume akizini wanaachiliwa hivyo ama wanafanyiwa nini?
sahihi. Lazima kuna punishment iko pale.
Ni gani basi alilete?
Sahi siwezi kumbuka, siwezi kujua.
Sasa unaona, sasa haukumbuki. Yesu alipokuja, ndio nakwambia, Yesu alipokuja zinaa ni mbaya na Mungu amekataza zinaa.
Kwa sababu siwezi fanya hivyo.
Yesu hajakuja kusema zinaa ni nzuri, kwa sababu atakuwa against the law of Lord. Unanipata vizuri? So zinaa inabaki ni mbaya vile vile, mtu asizini. Na Qur'ani imekataza mambo ya kuzini. Qur'ani 17:32. Hebu sikiza Qur'ani. Kuzini ni mbaya. So usije ukasema, na hapa ndio watu wanafanya makosa, wanasema Yesu aliondoa makosa yote, hata nikizini Yesu amebeba dhambi yangu msalabani.
Haya, kabla hujasoma hiyo ni nini maandiko, sijasema ati kuzini ni kuzuri.
Hapana. Asante.
Unaona? Najua kwangu nimekataa na najua hata kwa Biblia iko na malipo yake.
Kwanza hebu sikia Qur'ani.
Nimesema ni vile siwezi kumbuka saa hii, labda nikumbushe na mtu mwingine mwenye anakumbuka na mtabu gani tusome katika Biblia.
Hakuna shida. Nikikumbuka 17:33 kitabu cha Qur'ani.
Inasema wala msikaribie zinaa,
Na sikiza kwanza, Mungu anatuambia tusikaribie zinaa. Kwa nini?
hakika hiyo zinaa ni uchafu mkubwa.
Hakika hiyo zinaa, mpatie microphone. Qur'ani nayo inatuambia uzini kwanza ni uchafu.
Ehe. Kabisa.
Nanipata? Ndio unaona watu wanapata ugonjwa wa ukimwi, watu wanapata maradhi mabaya, alafu unapelekea mke wako. So zinaa ni haramu, imekatazwa.
Kabisa, hiyo nimekubalia mimi.
Nanipata vizuri eh?
Hata mimi nimekubaliana na wewe.
Kabisa. So zinaa Mungu amekataa ndani ya Qur'ani, ndani ya vitabu vingine Mungu amekataa zinaa.
Kabisa.
Lakini almradi hatukuwa katika mambo ya zinaa. Lengo letu ni moja tu. Kwanza tulikuwa tunataka wewe mwenyewe ujue vizuri kwamba Mungu aliyekuumba ni ngapi?
Ni mmoja.
Ni moja. Wewe unaamini haya maneno kuwa Mungu ni moja?
Kabisa. Kabisa kabisa.
Qur'ani 16, Qur'ani 21:108. Hebu sikia Qur'ani inasemaje kama wewe unaamini Mungu ni moja. Tukague tuone kama kweli unaamini. Muthuri ukaukeithie.
21:108 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Kaukeithie mundu witu. Na
108 inasema,
Qur'ani 21:108. Acha nimkaribishe huyu naye kakangu aulize angalau kaswali kamoja, tusitaki aulize mingi. Ni uliona kimwe, manake tuko hapa siku kadhaa tunaondoka, usije ukasema iberamu kile haria na ndio lile kahinda ga kuuria kiuria.
karibu sana, karibu hapa, karibu hapa.
Na muthuri ugire no kwenda kuuria kiuria. Urie kimwe tu. Aya, msomee hiyo.
Inasema sema sikuletea wahi,
Na sikuletewa ufunuo, sikufunuliwa, ila ya kwamba sikiza nayo Qur'ani leo kirere murekio Muhammad thayũ wa Ngai ũkorwo hamwe nake nĩwe watũmirwo kũrĩ andũ othe.
sikufunuliwa ila kwamba Mungu wenu,
Arauga atĩrĩrĩ, ahuũrĩrio nĩ Ngai akĩrwo atĩa? Malizia,
ila ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
ila ya kwamba Mungu wenu. Patie microphone. Nayo Qur'ani inasema Mungu ni ngapi?
Ni mmoja.
Malizia. Ukijua Mungu ni mmoja unafanyaje? Je, je, patie microphone.
Je, mumesilimu?
Kumbe ukikubali Mungu ni moja unasilimu, unakuwa Muislamu.
Lakini kulingana na Kurani, sio mimi, ni kulingana na Kurani ndio imeandikwa
Kumbe ukiona mtu anayeamini Mungu kulingana na Qur'ani, ndio imeandikwa, mtu akikubali Mungu ni mmoja anasilimu, kwa sababu wao watu wengine hawaamini Mungu ni moja, wanasema Mungu ni moja ndani ya watatu.
anasilimu. Lakini
Na sisi Waislamu, uliza,
nikuulize aje? Hebu nitajie hao Mungu watatu ambao Wakristo wanasemanga Mungu ni watatu.
wao wanasema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Baba, Mungu Mwana. Haya, Mungu Bwana ni nani?
Mimi sina habari, wewe ndio Mkristo ndio ungeniambia.
Sasa sikiza nikwambie kitu moja. Ndio Wakikuyu wenye wako hapa waelewe, nasikia kwa akisema kwa ile ya ile na mwanaka.
Gũtirĩ Mũgĩkũyũ ugaga ũguo.
Reke ndikie.
Usiwekee Wakikuyu hapo. Mũgĩkũyũ wa tene etĩkĩtie Ngai nĩ ũmwe.
Ngai wa Kirinyaga, Ngai ũtarĩ mwana.
Sawa. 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 Sasa
Hii ya Mungu watatu ni wazungu.
hapa na mimi nikwambia kitu moja.
Naam.
Kuna Christianity ambao wanaamini mambo zao, lakini wanaomba Mungu mmoja.
Naam.
Na najua vita yetu.
Mimi sitaki hao, nataka wewe.
Sawa, mimi sasa. Mimi vita yangu kulingana nikiwa Mkristo, kwa sababu naongeanga yaliyomo na ambayo najua inakuwa ni moja tu.
Wewe unaomba Mungu ngapi wewe? Naam.
Sisi tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Hapo hapo. Hapo sasa.
Sawa, ngoja nimalizie.
Hapo kabla maliza.
Wacha nimalize. Na nyinyi mnaamini nani?
Tunaamini Yesu ni nabii wa Mungu na alikuwa Muislamu ndugu yetu msikitini.
Aha.
Sasa tunashangaa ndugu yetu msikitini, nyinyi mnasema ni mtoto wa Mungu.
Siusikize sasa. Na ndio maana wakati alikuja duniani hakujai kuja nabii mwingine kama hao na wote ambao wameandikwa katika Kurani, na Yesu ndio alikuwa mwisho kufunga ukurasa. Tuko pamoja? Kufunga nini?
Yesu si hakuwa wa mwisho kufunga ukurasa.
Ni nabii mwingine aliye nani mwingine alikuja baada ya Yesu? Kwa sababu huo ndio mimi nimesema, ndio unajua.
61:6 Qur'ani, 61:6 Qur'ani, muonyeshe hapo.
Leo utajua 61:6 Qur'ani inasema.
Maswali mazuri sana. Yesu hakuwa nabii wa mwisho na Yesu hakuwa mtoto wa Mungu kwa sababu Mungu hazai. Mungu ni kuumba. Yesu ni kiumbe cha Mungu, akazaliwa na Mariamu Bikira. Sikiza habari 61:6, nabii aliyekuja baada ya Yesu ni nani?
61:6 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Safiri hizo nyanja.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Na wakumbusha aliposema Yesu mtoto wa Mariamu, tena anawaambia Banu Israeli, Mayahudi, anawaambia enyi wana wa Israeli,
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
mimi Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli.
nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu
Mimi Yesu nasadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati ya Nabii Musa,
katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu,
na mimi Yesu natoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu. Mimi Yesu nikiondoka, kuna mtume anayekuja. Anaitwaje huyo anayekuja?
ambaye jina lake
Ambaye jina la mtume atakayekuja nyuma yangu litakuwa Ahmad au Muhammad.
litakuwa Ahmad au Muhammad.
Kumbe Yesu ndio alitabiri Muhammad anakuja nyuma yake.
Sawa basi.
Tulia kwanza, kwa nini Muhammad akuja nyuma ya Yesu? Naam.
Tufanye hivi.
Naam.
Mimi naamini Yesu.
Naam.
Nikisema Yesu ni kama nimesema Mungu.
Naam.
Na ndio hii swali sasa tukatizie hapo. Nimekupatia an interview of one year. Nipitie Kurani mzima, sijaisoma, nitasoma yote.
Naam.
Nitasoma Biblia.
Naam.
Na nataka turudi tena hapa.
Naam.
Nitafanya theology and I will do that.
Naam.
Nifanye yote nisome kwa Biblia, kwa sababu si ati nimekula Biblia kutoka ya kwanza mpaka ya mwisho.
Naam. Aha.
Na najua Biblia imeandikwa, usijaribu kuondoa ama kuongeza neno moja katika ambayo tumeandika.
Kuongeza imeandikwa hapo ndani.
So mimi siwezi sema hiyo unasema ukweli ama uongo, lakini naenda kufanya kitu inaitwa research.
Research. Na ni kitu mzuri sana. Watu wengi wanakosa kujua ukweli kwa sababu hawapendi kufanya research.
Sawa sawa. I will do the research.
Fanya research. Tulia dakika mbili narudi kwako nimsikie kaka yetu naye na swali yake moja. Alafu maswali yako nzuri sana.
Haya.
Alafu mimi nataka leo unifunze katika Ukristo inafundisha namna gani mtu akienda choo atumie maji au atumie karatasi kulingana na Biblia. Maanake hiyo ni usafi pia. Inafundishaje? Mtu anafaa kwenda na karatasi au anafaa kwenda na maji? Kuna vitu mingi nataka unifunze kabisa. Wapi katika Biblia inafundisha Mkristo anafaa kuoa na anaoa namna gani? Vitu vingi sana nataka nijue, kwa sababu kuna watu wanaitwa mafadha hawaoi, kuna wengine wanaitwa masista hawaolewi. Ndio nijue vizuri, kwa sababu mimi naona nyinyi mnafuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Yesu hakuoa, na Yesu anasema oyai sokiolea kwa mule mwelute kule nie, na kama hakuoa nyinyi mnaoa, mnajifunza kwa nani? Unaona maswali pia mimi niko nao mengi. Tulia hapo hapo utanifunza hayo. Kwa sababu Yesu hajaoa na wewe unasema unafuata Yesu. Mimi nafuata Muhammad. Muhammad alioa. Sasa wewe hapo utanifunza hapo. Nakuja hapo. Brother, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Njuguna.
Jogona, asante sana.
Njuguna Mwangi.
Na mimi naitwa Salim Goge Wanyoike. Zamani nikiwa Roman Catholic, lakini sasa hivi mimi Muislamu. Alhamdulillah, nashukuru kwa neema ya Uislamu.
Mimi bado hata si Muislamu, si Mkristo.
Oh, wewe sio Muislamu na sio Mkristo. Asante, ubarikiwe. Ehe.
Ya kwanza mimi nafuata yale ya Zetu
Unafuata ile ya baba zetu, utamaduni.
tamaduni.
Asanti. Sasa hapa leo tuna bahati, tuna mtu Mkristo hapa na tuna mtamaduni na tuna Muislamu. Asante, ubarikiwe sana. Lete swali yako ya kwanza.
Katika maswali yangu mimi nikiangalia sina ile swali sana naweza ingilia niingie kwa Muislamu.
Naam.
Kitu kwanza sijaikuwa kwa Muislamu, lakini kwa Mkristo nimezaliwa Ukristoni, babangu wazazi wangu ni Wakristo, lakini kulingana nikiangalia mwenendo mambo yenye ambayo inaendelea, mimi nikaona hapana, hii hailingani.
Naam. Naam. Ukahama. Asante.
Kitu ya kwanza mambo ya kitu ya kwanza kuna hiyo Mungu muumba,
Aha.
na kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Aha.
Lakini nikiangalia hayo mimi naweza katana nayo,
Aha. Kabisa. Na hata sisi Waislamu tunakataana na hiyo kwa sababu haiko hata kwa maandiko.
lakini kwangu si ati ni ile ambayo imewekwa ama ni maono ya wengine.
Naam. Naam.
Mimi nikiangalia sana kulingana na mzungu alituweka hapa, lakini kuna vitu ambao alituonyesha ya kwamba ati Mungu amekuja na Biblia
Ehe. Naam.
na tukawa na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Naam. Naam.
Lakini hiyo viumbe tatu yangu nikichunguza sana naielekea mahakamani, ambapo huko ndio kuna road, yes my road, na uwezi ukaitika kitu kingine mpaka uitike road.
Aha. Unapeleka mahakamani. Unawaita Lord tena. Yaani unawaita Mungu wadogo yani.
Nao hao ndio sasa. Na kuna Mungu Mwana, kuna ule jamaa mwingine anakuanga hapa kando, anaitwa prosecutor, mwenye kukufunga kabisa.
Ndio. Aha. Anaitwa prosecutor. Aha. Eh.
Kuna Roho Mtakatifu na ndio wakili, na ndio anakutetea, na amesomea uongo na ukweli, anabadilisha uongo inakuwa ukweli na ukweli inakuwa uongo.
Ndio lawyer. Ehe. Kabisa. Inakuwa ukweli na ukweli inakuwa uongo. Ndio hiyo habari zao sasa.
Na katika hao mpaka Mungu asikize, mwenye ameua anaongelea, anamtetea, anakuwa hajaua na ameua.
Naam. Kabisa.
Mwenye hajaua anafungwa juu ameshindwa kujitetea,
Kabisa, kwa sababu una labda pesa na nini.
kwa sababu huna chochote ya kufanya.
Ndio hiyo. Sasa hiyo ndio sisi Waislamu tunasema haki ya mnyonge na haki ya asiye mnyonge inakuwa the same. Na Uislamu inakuwa the same. Tajiri na maskini. Kwa mfano hapa Kenya, kama umekaa hapa Kenya, kulikuwa na waziri mmoja ambaye alikuwa ni Muislamu. Wakati alifariki hakuwekwa kwenda kupelekwa mochari wala hajazikwa na suti na nini, na ni waziri minister mkubwa. Alizikwa siku hiyo hiyo tena akazikwa na kitambaa nyeupe, yaani amezikwa the same na maskini. Ukiingia msikitini huwezi jua tajiri na maskini, watu wote wanakaa kwa safu moja, kwa sababu katika Uislamu tunaweka watu wote katika level moja. Hakuna sheria ya tajiri na maskini. Katika Uislamu hatuamini mambo ya utatu, kwa sababu hiyo ni mambo iliyoletwa ambayo haikuwako. Qur'ani 5:73. Hebu sikia Qur'ani. Na
5:73.
nyinyi watu ambao mnafuata mila, nyinyi ni rahisi sana kuwa Waislamu, kwa sababu katika mila ya Wakikuyu wanaamini Mungu ni mmoja, sio watatu. Wakati mzungu alipokuja akajua huyu Mkikuyu anaabudu ukweli, ndio akamtoa katika ile kweli yake akamleta katika urongo, kumwambia kuna Mungu watatu. Lakini Mkikuyu halisi wa zamani anaamini Mungu ni mmoja. Akizika mtu haweki msalaba, na sisi Waislamu tukizika hatuweki msalaba, kwa sababu msalaba ni alama ya laana. Nitakuonyesha kwa maandiko, sio mimi kusema, nitakuonyesha kabisa.
Inasema Qur'ani 5:73.
Sikiza habari 73.
Kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni moja katika wale waungu watatu,
Aha. Aha. Hey. Aha. Sikiza, unaambiwa umekufuru, maana yake umekuwa non-believer, yaani mtu yeyote anayesema Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu amekufuru. Kwa nini anakufuru?
yeye ndio watatu wao,
Tena wanasema Mungu ndio watatu wa wale waungu watatu. Ehe.
hali hakuna Mungu ila Mungu mmoja tu.
Sikiza, hakuna Mungu isipokuwa Mungu mmoja peke yake. Ehe.
Na kama hawatawacha hayo
Kama hawataacha hayo wanayoyasema kuwa Mungu ni watatu, ehe,
wayasemayo, kwa yakini itawakamata wale walioendelea na ukafiri huo.
Watapata adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mungu ni mmoja peke yake. So ukisikia watu wanaosema Mungu ni watatu, basi hao wametoka katika ule ukweli. Na angalia Wakikuyu wa zamani wakiabudu, wanaangalia mlima Kenya, walikuwa na direction na walikuwa wanaenda wanazunguka mlima mara saba. Sisi tukienda Maka tunazunguka mara saba. Anielewa? Ukiangalia wale Wakikuyu wa zamani, wale waliokuwa wakiongoza ibada walikuwa ni wanaume, kweli uongo?
Ni kweli.
Waislamu mpaka leo wanaume ndio wanaongoza ibada, kwa sababu wanawake wana siku zao
Maana ya kuzunguka mara saba ilikuwa mara saba ilikuwa inatumika.
Tukienda Maka kuhiji tunazunguka mara saba, na Wakikuyu zamani walikuwa wakizunguka Kirinyaga mara saba. Una hiyo habari?
Ni ukweli,
So ukiangalia similarity zinakuja zinaguzana mambo mengi sana, kwa sababu nani huyo alikuwa anawaambia wazunguke mara saba? Hii saba ina nini? Hii saba ina siri kubwa sana katika Uislamu. Ukiangalia Suratul Fatiha imekuja na aya saba. Ukiangalia Mungu ameumba mbingu saba na ameumba ardhi saba. So saba katika Uislamu ina maana yake kubwa sana.
ni namba ya Mungu
Ni elimu kubwa sana hiyo saba.
yenye ikabidi.
Na ihesabi huwezi gawa atukagawa na mbili. Saba ina siri kubwa sana, inaitwa witri. Yaani ukitoka tatu unaingia tano unaingia saba. Hizi ni namba ambao huwezi gawa namna hivi. Napata vizuri eh? So Uislamu tunaamini Mungu ni mmoja na nyinyi mko karibu sana na Uislamu. Sasa nyinyi tunawakaribisha katika Uislamu, mnarudi katika dini yenu ya asili, msifuate mambo ya wazungu, mrudi katika. Alafu mzungu akaweka ujanja mwingine, anachora ati Mungu ni mweupe, anachora malaika ni weupe, lakini shetani ni mweusi kama mimi na wewe. Hujaiona hiyo?
Ni ukweli.
Si hiyo ni kutudharau sisi wa Afrika, kutuonyesha sisi tumetokana na shetani.
Madharau.
Hiyo ni makosa. Yeye aliona wapi Mungu ni mweupe? Kwa nini asichore Mungu mweusi?
Kuna mahali ambayo naweza kosoa huyu jamaa wetu.
Subhanallah. Huyu Mkristo huyu. Kosoa yeye.
Ile ambayo ya kwamba ati Yesu alikuja akabadilisha sijui nini. Kuna wimbo mmoja Kikuyu wanga inachezwa inaimbwa itegei matu kana muikare gutiri watho mweru kiti ukauma iguru ukwirwo tiga uria waumire tene.
Aha. Aha.
Sababu hakuna sheria ingine mpya.
Kabisa. Hakuna sheria mpya, na ili maneno yako iwe ya kweli. Mhubiri 1:9. Sikiza. Unajua huyu alikuwa anasema ati Yesu alikuja na sheria mpya, na ndio unaona siku hizi mtu anatembea yeye hajali, ukimuuliza yeye anasema hayuko chini ya sheria, lakini hakuna sheria mpya inakuja duniani. Mhubiri 1:9. Sheria ni ile ile Mungu alipeana, kwa sababu sheria ya Mungu hakunanga mzee na hakunanga mpya. Hebu vijana niwasalimie brother. Hivi vijana watatu bana, mnaogopa? Na hapa ni kwenu, mimi ni mgeni bana, njooni mnisalimie. Hivi vijana wadogo bana, njooni mnisalimie nyinyi wote watatu bana. Hapa ni kwenu, mimi mgeni bana. Njooni tusalimiane. Huyo mmoja amerudi, wacha apumzike. Ukai moge hivi tu. Msiogope, hapa ni kwenu nyumbani. Mhubiri 1:9. Wanakuita nani? Benjamin. Mimi wananiita Salim. Wewe Benjamin ni Muislamu? Dini gani? Kristo. Kristo. Miaka ngapi? Hujafika 18 basi wewe ni Muislamu bado, wewe ni Muislamu. Na wewe?
Naitwa Munyambo.
Mnyambo. Wewe umefika 20 wewe. Wewe ni Mkristo, kuja hapa wewe. Wewe bado ni Muislamu. Yaani wewe bado hujabalehe. Wewe ni Muislamu, pumzika hapa hivi. Wewe kama hujafika nini, kuja na wewe upumzike tu. Lakini wewe naona wewe bado hujafika 18 years, hujavuka. Bado wewe tu ni kufuata wazazi. Wewe Muislamu tu, lakini acha tukusikize, labda utakuwa na swali. Mhubiri 1:9. Hebu sikia huyu mzee amezungumza maneno ya kweli, hakuna sheria kubadilishwa. Mhubiri 1:9.
Inasema maneno ni ya Mahubiri. Mhubiri 1:9 inasema yaliyokuweko
Aha. Sikiza, yaliyokuwako wakati wa manabii wa zamani ndiyo yatakayokuwako mpaka sasa.
ndio yatakayo kwako, na yaliyotendeka
Na yaliyotendeka zamani ndiyo yatakayotendeka sasa.
ndio yatakayotendeka.
Wala jambo jipya, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Hakuna mambo mapya. Ati wanasema kuna sheria mpya imekuja na Yesu, ati ukitaka kuzini unazini, hauulizwi. Hapana, sheria ni ile ile ya Mungu. Sheria ya Mungu haibadiliki. So wewe usitarajie kuna sheria zingine. Sheria ni ile ile. Hebu mpe huyu kijana naye nimsalimie. Mpe huyu kijana nimsalimie kidogo. Brother, nikumbushe jina. Umesemaje jina?
Unyambu.
Munyambo. Asante sana. Mimi Muislamu, wewe umesema wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Leo tumetembea hapa, labda ungekuwa na swali moja ungeuliza. Tunafundishana na tunaelimishana kidogo kidogo. Maanake ndugu yetu alikuwa anasema kuna sheria mpya, kumbe kuna Wakristo wako kule nje wanasikiza, wanaona hapana, hakuna sheria mpya. Wakakuja wakamwambia hapa hakuna sheria mpya, hapa unakosea, sheria ni ile ile. Na mzee wetu akatuambia Mungu ni mmoja, hakuna Mungu wawili au watatu. Hii ni imeletwa na watu. Hebu lete swali yako ya leo na wewe tusikie.
Mimi sina swali
Una swali? Na mimi naweza kuwa na swali moja. Kwa nini wewe ni Mkristo? Hebu nipe sababu ya wewe kuwa Mkristo. Kwa nini hukuchagua kuwa Mbudha, haujachagua kuwa Mhindi, hujachagua kuwa Muislamu? Kwa nini ukabaki pale wewe ni Mkristo? Reason ya wewe kuwa Mkristo ni gani?
kwa sababu nilizaliwa na Kristo.
Oh, umezaliwa na mama na baba ukajipata wewe ni Mkristo ukafuata. Ndio hiyo eh? Sikiza, Mungu anakuuliza kuswali gani? Qur'ani 2:170. Kama wewe umezaliwa tu, wewe huna makosa. Wewe you are just an innocent inheritor. Wewe huna makosa yoyote. Innocent inheritor ndio unakuona sisi na sisi tunakuja ili tukwambie mahali ulipo sio pazuri, hama na mapema. Qur'ani 2:170. Sikiza Mungu anakuuliza swali gani?
Inasema Qur'ani 2:170 inasema, na wanapoambiwa
Ehe. Mimi najua yote hujaiona Qur'ani tangu uzaliwe. Ndio hii Qur'ani. Hii ndio Qur'ani. Kitabu cha mwisho ambao kimepatiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi,
Sikiza kinasemaje?
na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu,
Na tunapokuambia sisi tunakuambia fuata aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, sio ufuate aliyoletewa wazazi wako ama nini. Ehe.
husema bali tutafata yale tuliyowakuta naye baba zetu.
Usema ehe. Wanasema tutafuata yale tuliyopata nayo baba zetu. Ehe.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafata tu.
Je. Ehe. Mpatie microphone.
Anayo
Mungu anakuuliza, labda umezaliwa babako na mamako hawakuwa wanajua, na wewe Mungu amekujalia ukasoma na ukajua. Je, utawafuata tu ama wewe utajua ukweli alafu wafundishe wazazi wako? Kwa mfano, narudia hivi, kwa mfano mimi nimezaliwa nikapata babangu na mamangu ni wachawi, na uchawi ni mbaya, nitawafuata tu kwa uchawi ama mimi sitafuata uchawi?
Rudia, rudia tena. Au utajiamulia mwenyewe.
Nitaamua mwenyewe, maanake nitaachana na uchawi, niwaonyeshe ile nzuri.
Sawa.
Sasa ndio Qur'ani inauliza, ukizaliwa ukapata mamako labda katika hiyo dini aliyozaliwa, na wewe ukasoma ukajua hii sio dini ya kweli, maanake pia wewe unafaa
Jiamulie.
ujiamulie. Wewe unamjua Muhammad?
Hapana.
Umjui? Qur'ani 48:29.
48:29 inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
29 Qur'ani. Yaani karne ya 21 na kuna mtu anasema hajui Muhammad ni nani.
Ajui Muhammad, Allahu akbar,
Subhanallah. Basi Waislamu tuna kazi kubwa sana.
kazi kubwa sana.
48:29 Qur'ani, haraka haraka, muda kidogo.
48:29 Qur'ani inasema
Sikiza habari, huyu Muhammad ni nani?
29, Muhammad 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 ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad. Patie microphone.
Anayo
Muhammad tunaambiwa ni nani?
Mtume Mwenyezi Mungu.
Mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Kama Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, je, anatuhusu sisi vipi? Qur'ani 7:158. Sikiza habari sasa.
Qur'ani 7:158 inasema
158. Na kufunza Qur'ani kidogo, manake naona hata rafiki yako anafurahia, bado hii Qur'ani ndio mafunzo mazuri sana uielewe. Qur'ani 7:158.
sema ewe Nabii Muhammad,
Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi Muhammadi.
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyote nyote.
Mpatie microphone.
Anayo
Kumbe Muhammad ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote. Wewe ni mtu si mtu?
Kumbe mtume wako ni nani? Muhammad ndio ametumwa kwa watu wote. Maiki imekuwa moto. Arudia tena asikie. Qur'ani 758.
Asema,
Ehe.
ewe Nabii Muhammad, enyi watu, enyi watu, hakika hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ehe. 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 Eh. Ehe. Eh. Eh. Ehe. Eh. Basi Muhammad ndio ametumwa kwa Wakikuyu, akatumwa kwa Wajaluo, akatumwa kwa kila mtu. Huyu ndio mtume ambaye ametumwa kwa ajili ya watu wote. Ampe ukijana wa mwisho. Naona anafurahi alafu mshupavu.
Haya haya, kijana ametupa
Ameona kabisa mambo mapya hayo hajaiona. Kaka brother, nikumbushe jina.
Benjamin.
Benjamin. Alafu tena sauti yako inaonekana ulikuwa umekula lunch, unaongea nguvu sana. Benjamin, wewe dini gani?
Kristo.
Mkristo. Hebu lete swali ya leo Benjamin, na usilete ngumu sana, nyepesi nyepesi. Ukilete ngumu utafanya nitoroke hapa. Wewe lete nyepesi nyepesi, nitaweza kujibu. Lete swali ya leo.
Niko na swali moja tu.
Lete hiyo moja.
Ukiambia yule brother
Aya, ongea tu, achana na hizo zinacheza tu.
ati hakuna Roho Mtakatifu na yani katika yani Yesu yani alituma
Na
Roho Mtakatifu Yesu mwana wa Mungu.
na wa Mungu. Nimemwambia hakuna mwana wa Mungu kwa sababu Mungu hazai. Mungu anaumba. Mungu hazai. Aliyezaa Yesu ni Mariamu kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Mungu. Aliyekuzaa wewe ni mamako na babako kwa uwezo wa nani? Wa Mungu. Watoto wanapatikana kwa uwezo wa nani? Wa Mungu. Lakini Mungu hazai. Mungu ni kuumba, anaumba. Umenielewa vizuri? So Yesu sio mtoto wa Mungu, Muhammad sio mtoto wa Mungu, Ibrahimu sio mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai. Mungu ni kuumba, anaumba, ndio anaitwa muumbaji, the creator. Pata vizuri eh? So watoto wote wanaumbwa na nani? Na Mungu. 42 49 Qur'an.
42 49 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Kama sijakosea.
Ndio hapo hapo 42 49 inasema ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu,
Safiri asikie vizuri. Inasemaje? Ehe. Umesikia, ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, na Mungu afanyangi kampeni ndio awe mfalme. Hapana, hakuna mfalme wa kubishana na Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu mmoja peke yake, sio wawili. Wangekuwa wawili, ungekuwa na vita, hata mbingu zimeharibika. Lakini Mungu ni mmoja peke yake, anafanya anavyotaka. Akisema mtu akufe leo, anakufa. Akisema mtu azaliwe leo, anazaliwa. Mungu anafanya anavyotaka. Ehe.
anaumba apendavyo,
Tena Mungu anaumba apendavyo, sio Mungu anazaa anavyotaka. Hapana, Mungu anaumba, ndio anaitwa muumbaji. Malizia.
anampa amtakaye watoto wa kike
Sikiza, anampa mtakaye watoto wa kike.
na anampa amtakaye watoto wa kiume, au huwachanganyia watoto wa kiume na watoto wa kike kwa mtu mmoja, na humfanya tasa amtakaye.
Asanti. Au asanti. Ehe. Patie microphone. Kumbe Mungu ni kuumba, anaumba. Mungu hana mtoto. Ndio nikaambia kijana, nikamwambia Yesu sio mtoto wa Mungu. Yesu ni mtoto wa nani kama sio mtoto wa Mungu? 6:3 Mariko. Atakuwa ni mtoto wa nani?
Mambo ya Mariko 6:3.
6:3. Inasemaje? Huyu.
Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu anayo.
Ehe. Patie microphone. Kumbe Yesu ni mtoto wa nani?
Mariamu.
Wa Mariamu. Mariamu ndio alibeba mimba na akazaa, lakini yeye ni kiumbe cha Mungu.
Swali lingine,
Lete hiyo ingine.
mbona ukienda msikitini,
Tukienda hapa msikitini
mbona mnaomba mkiangalia nyuma?
tunaomba tukiangalia Maka.
Makaa gani?
Maka yani tunaomba, tuna direction tunaangalia.
Eh, gani?
Tunaangalia Maka, yaani mahali tulipo tunageuza uso wetu tunaangalia Maka.
Andiko inasema hivi, wakati Bwana yani ule alitumwa alipasua ile pazia
Yote yakaisha.
ikaisha,
Kuangalia wala nini?
hakuna kuangalia wala nini,
Hakuna hiyo, iko kuangalia 12:5 Kumbukumbu ya Taurati. Alafu tuingie Qur'ani.
12:5, kumbuka la Taurati.
12:5 Kumbukumbu ya Taurati.
Kumbukumbu la Taurati ndio natafuta baba. 12:5.
12:5 Kumbukumbu la Taurati.
Naye baba 12:5 Kumbukumbu la Taurati 12:5 inasema
Ehe.
12:5 inasema, lakini ndio huyo hapo, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
12:5. Ehe. Ehe. Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wetu,
katika kabila zenu zote
dakika moja tu, katika kabila zenu zote,
apaweke jina lake,
sikiza vizuri, apaweke jina lake.
maana ni makao yake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo.
Ehe. Ehe. Patie microphone.
Anayo
Mungu anasema mahali atakapopachagua apaweke jina lake, elekezeni nyuso zenu wapi?
si ndio? Kuimania chini
Imani ya kuelekeza chini ni tofauti. Hii ni ibada. Wakati unaelekesha uso wako chini, hii ni ibada ya kila mwanadamu, anafaa abudu hivyo, apeleke uso wake chini. Lakini unapeleka chini ukielekeza saidi gani? Magharibi na mashariki na kaskazini zote ni za Mwenyezi Mungu, lakini Mungu ameambia watu mahali atakapopachagua apaweke jina lake, watu waelekeze nyuso zao wapi? Hapo. Ndio unaona tunaelekeza nyuso zetu Maka kwa sababu Mungu amechagua huu mji wa Maka na akaubariki.
kweli
6:91 Qur'ani. Sio kweli? Sita habari wewe.
6 6:91
91 Qur'ani kama sijakosea, au 97, hebu niangalilie nyumba hii aliyoichagua Mwenyezi Mungu ya Maka.
6
Angalie 6:91 kwanza.
6:91
3:97 ama 96. Chapter baba.
3.
Sote Imran chapter, muda unakimbia.
Aya 3:97.
Naona vijana wanataka kwa, alafu huyu amepigwa kutwa hajaijua kumbe maandiko yanasema vingine, yeye anafuata vingine. 3:97.
Humo mna ishara zilizo wazi.
96, 96. Tarudi tu hapo juu.
Inasema kwa yakini
Sikiza kakangu, kwa yakini
nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka, yenye baraka na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote.
nyumba ya kwanza patie microphone. Patie microphone. Kumbe kuna nyumba Mungu aliyoichagua, na tumeambiwa ile nyumba atakayochagua Mungu tuelekeze nyuso zetu wapi? Hapo. Ndio tunafanyanga hivyo kwa sababu ni sheria ya Mungu. Mungu amechagua Maka, tunaelekeza huko. Kama Mungu angechagua Kenya hapa, tungekuwa tunaelekeza nyuso zetu hapa. Lakini kuna tofauti ya kuelekeza na kuna tofauti ya kuabudu ukiwa unapeleka uso wako chini. Ibada yoyote unayomwabudu Mungu unapeleka uso wako wapi? Chini. Nilipata vizuri eh?
Dakika moja, 1 minute.
So tunakukaribisha sana katika Uislamu. Na Uislamu ni kuamini Mungu ni ngapi? Ni ngapi?
moja.
Na unaamini Muhammad ni mtume wa nani? Wa Mungu. Na unaamini Yesu ni mtume wa nani? Wa Mungu. Ndio hiyo. Yaani Uislamu haina uzito, inaitwa shahada. Ndio nguzo ya kwanza ya Uislamu inaitwa shahada. Ukimaliza hiyo unafuata hii ingine. Nguzo ya pili ni sala. Kusali mara tano kwa siku. Kwa mwanaume ni lazima unaenda mara tano kwa siku, na mwanamke anaswali mara tano kwa siku. Yaani ni wajibu kwa kila Muislamu kuabudu mara tano kwa siku. Asubuhi saa 7, saa 10, saa 12:30 na unaenda saa 2 ya usiku. Na kuna sala zingine unamwabudu Mwenyezi Mungu. Baada vizuri, ukienda haja unatumia maji, kwa sababu karatasi haimalizi uchafu, maji ndio inatoa ile uchafu. Baada vizuri eh? Amepata vizuri eh?
Nimepata swali, mbona umeniambia Ati mtu anapaswa kuhubiri
Kuabudu mara tano kwa siku, kwa sababu ya hii 24:36 Qur'an.
kwa siku. Kwa nini?
Sikiza habari,
Aya 24:36 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
malizia baba. Aya mwisho, alafu kesho kutwa mlikuwa na maswali mingi hivyo na mlikuwa hamjakuja kuuliza.
Aya ya mwisho.
Ndio kesho mje mapema muulize maswali yenu.
Hapa.
Yaani tumebakisha siku mbili, kesho na kesho kutwa.